Karibu mwana michezo, ni kujuze yale yote yanayorindima katika viwanja mbalimbali vya kabumbu. Sasa Joseph Guede ameanza tambo baada ya kuifunga Simba Sports Club goli moja katika mchezo wa dabi. Striker wa Yanga Joseph Guede alifunga bao la pili la Yanga juzi dhidi ya Simba baada ya kupokea mpira wa pasi ndefu kutoka kwa Khalid Aucho kisha kucontrol kiufundi kabla ya kumlamba chenga kipa Ayub Lakred. Amesema anaamini ataendelea kufunga sana mabao mengi kutokana na kuaminiwa na kocha Miguel Gamondi. Guede aliyesajiliwa na Yanga katika dirisha dogo kuchukua nafasi ya Hafiz Walter Konkon aliyefunga bao hilo lililowezesha vijana wa Jangwani kushinda mabao 2-1 mbele ya Mnyama huku afikisha mabao matatu katika ligi kuu bara. Bao la kwanza la Yanga kama unakumbuka lilifungwa kwa penalti na Stephane Aziz Ki, huku la Simba likiwekwa kimiani na Fred Michael aliyetokea benchi katika kipindi cha pili. Kabla ya kuifunga Simba, Guede raia wa Ivory Coast aliwahi kukipiga RS Berkane ya Morocco, alifunga Singida Fountain Gate mabao mawili katika mechi iliyopita kabla ya kukutana na Mnyama na kusema anaona neema ya kufunga zaidi kwa mechi zilizosalia kabla ya kufungwa kwa msimu huu. Akizungumza na wanahabari, Guede amesema kabla ya mchezo alijiandaa na kuamini akifanikiwa kutengeneza nafasi hata mbili, basi kati ya hizo lazima itumie moja, kitu ambacho kilitolea katika mchezo huo wa juzi uliopigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. "Nitafunga sana," anasema Guede, "naamini katika kupambana zaidi baada ya kupata mafanikio. Nimeweza kufunga katika michezo uliopita, leo ambayo ni juzi nimefunga tena. Nafikiri ni wakati sahihi kuendeleza juhudi zangu kwa nilipoishia baada ya Simba, sasa michezo inayofuata," alisema Guede aliyefunga pia mabao mawili katika michuano ya kombe la FA na moja ya ligi ya mabingwa Afrika, Yanga ikiondolewa katika hatua ya robo finali. Mimi naitwa Ismail Mshana, hii ni Choice Sport TV. Tuandikie hapo kwenye comment, je, unamuona Joseph Guede akiendelea kufunga mabao kama ambavyo anasema Sarianase?